Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Naam, ndugu zangu, tunaanza tena maneno yetu kwa kumuhimidi na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndiye ambaye anastahili kuhimidiwa, sifa zote kamilifu anastahiki Allah subhanahu wa ta'ala, na sala na salamu zimwendee Mtume Muhammad, yeye na ahli zake na sahaba zake wote kwa ujumla, na wale ambao watakaofuatana na mwenendo wake hadi siku ya mwisho. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tu miongoni mwa wale ambao watakaoshikamana na mwenendo wa Mtume Muhammad mpaka kufa kwetu. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea bila kupoteza muda, tunaendelea na darasa letu kwa siku yetu hii ya leo. Kwa fursa kama hii ambayo tumeipata, tunaendelea na darasa letu la kuzungumzia haki za mume kwa mke na haki za mke kwa mume, na bado tungaliki tunazungumzia haki za mume kwa mke wake, maana ile ambayo mwanamke anawajibika kumtekelezea mume wake na anawajibika kuyafahamu mwanamke. Tayib. Tulikuwa tumefikia sehemu ambayo tulikuwa tunazungumzia kuhusu ile hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo anasema kuwa mwanamke asifungi saumu ya sunna isipokuwa kwa idhni ya mume wake. Tukawa tumezungumza na sababu, tukawa tumezungumza sababu ya kwanza na sababu ya pili. Sababu ya kwanza tumeichambua sana na imeeleweka, walillahi alhamdu. Sababu ya pili ni kuwa mwanamume mara nyingi ndiye ambaye huwa anakuwa wa kwanza kumuhitaji mke wake. Yeye ndiye anakuwa wa kwanza mara nyingi. Inatokea mwanamke pia ndio anakuwa anamuhitaji mume wake, lakini hiyo si mara nyingi, lakini ghaliban mara nyingi huwa inatokea kwa inakuwa ni mwanamume kumuhitaji mke wake. Tayib. Na wakati tulilizungumzia hilo, si kwamba eti mke akimuhitaji mume wake si lazima kwa mume kumtekelezea haja yake, kutekeleza haja ya mke wake au kumtekelezea haki hiyo mke wake, hapana. Na mwanamume pia atambue kuwa mke wake akimuhitaji basi ni wajibu kwake kuweza kumtekelezea haki yake hiyo mke wake. Sawa, nadhani hili linaeleweka ndugu zangu Waislamu. Isipokuwa kwenye hii hadithi ambayo tulikuwa tunaizungumzia limekuja hilo kwa sababu mara nyingi huwa hili jambo linatokea kwa nini? Linatokea kwa nani? Kwa mwanamume kumuhitaji mke wake. Na pia vile vile mtu asichukui sababu moja tu, sababu zipo nyingi. Tumeshaizungumza ya kwanza na hivi ya pili tukaizungumzia hivi, sasa tunaingia kwenye sababu ya ngapi? Ya tatu. Na sababu ya tatu ndugu zangu Waislamu ni kuwa shahwatu rijali akbar wa a'dhamu min shahwati nisa, ya kuwa shahwa za wanamume ni kubwa na ni nyingi kuliko za wanawake na zipo karibu. Hilo ni jambo ambalo ni la kimaumbile, lipo hivyo, na Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye alituumba hivyo, na ndio maana mwanamume akahalalishiwa akaruhusiwa kuoa mwanamke zaidi ya umoja. Miongoni mwa sababu za hilo ni kwa sababu matamanivu ya mwanamume yapo karibu na ni mengi kuliko upande wa mwanamke, Na pia vile vile sabru rijali ala tarki aljimai adhaafu min sabri nisai, na subra ya mwanamume kuacha tendo la ndoa ni dhaifu kuliko subra ya mwanamke. Subra ya mwanamume ni dhaifu mno kuliko subra ya mwanamke, na hili linafahamika, ni jambo la kimaumbile. Allah ndo ameumba hivyo ndugu zangu Waislamu, Allah ndiye ameumba hivyo, na ndio maana ukitazama, kwa sababu mtu anaweza kauliza kwa nini mbona mwanamume ameruhusiwa kuoa mke zaidi ya umoja? Ni hivyo sawa. Kuna mambo mengi sana kwenye maisha ya ndoa huwa yanatokea, na subra ya mwanamume kwenye kuacha jambo hilo ni dhaifu mno kuliko mwanamke. Tayib, huwa inatokea mwanamke amekwenda kujifungua, mwanamke sijui kadha. Tayib, kwa hiyo mwanamume akawa ameruhusiwa kwa sababu asiende kwenye machafu.
Na huyu atakuwa ni mwanaume ambaye ni mcha Mungu, anayemcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye anaridhika, basi akwende aoe mwanamke mwingine. Na wameruhusiwa mwisho wa nne, isipokuwa kuna wale ambao wenye wanajielekeza tamaa, wala hawayafanyi hayo kwa ajili ya kujihifadhi kwa ajili ya Allah. Wengine wanayafanya hayo kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya tamaa, na hilo halifai, kwa sababu unapoliendea jambo kwa tamaa hauwezi ukaridhika hata wakupe kiasi gani. Kwa hiyo hata wewe mwanamume unapoliendea jambo la kuongeza mke kwa tamaa zako, sawa, basi ujue ya kuwa kuridhika kwako pia kutakuwa kugumu, hata wakupe wangapi hutotosheka wewe. Lakini yule ambaye anayemcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, anayekwenda kulitekeleza jambo hilo kwa kujihifadhi kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mtu huyo bila ya shaka ataridhika na atatosheka, kwa sababu hakuliendea jambo hilo kwa tamaa. Na siku zote mtu ambaye ni mwenye tamaa hapendi anapochagua na achagui anapopenda. Mwenye tamaa, mtu mwenye tamaa kwenye maisha hapendi anapochagua na hachagui anapopenda. Kwa hiyo pindi ambapo mtu anapopenda, kama ni mtu ambaye anaendeshwa na matamanivu ya nafsi, akipenda, kwa hiyo kuchagua kwake kutakuwa ni kugumu. Tayib, maana atashika ile, ataona nyingine, kwa sababu anaendeshwa na tamaa. Na pia vile vile na akichagua hapendi, kwa sababu anapochagua kile ambacho alichokichagua haoni thamani yake tena, kwa sababu ya tamaa. Mapenzi hayabaki pale kwa kile ambacho alichokichagua, anataka tena achague kadha wa kadha wa kadha. Kwa hiyo tujitahidi katika maisha yetu, ndugu zangu Waislamu, tusipelekeshwi na tamaa, bali tutekeleze jambo ambalo ikiwa jambo hilo litakuwa linahitajika na ikiwa jambo hilo litakuwa ni sahihi kulitekeleza, lakini usiendeshwi na tamaa katika maisha yako. Tayib, huo ni ukumbusho mfupi tu ambao tunautoa. Sasa tunarejea katika kuizungumzia hii sababu ya tatu ambapo imezungumzwa kuwa matamanivu ya mwanamume ni makubwa mno kuliko ya mwanamke, na hilo ni jambo ambalo ni la kimaumbile na linajulikana alipo hivyo. Mwanamke yuko na uwezo wa kukaa muda mrefu, yuko na uwezo wa kukaa muda mrefu bila kukutana na mume wake, bila tendo la ndoa, na subra yake ni kubwa katika hilo, ni tofauti na mwanamume. Mwanamume subra yake ya yeye kutokukutana na mke wake ni dhaifu mno kabisa, na ndio maana tukazungumza yale ambayo tulikuwa tumeyazungumza katika ile hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kuwa mwanamke akitaka kufunga saumu ya sunna au muombe idhni mume wake kama ni saumu ya sunna, kwa sababu mwanamke anaweza akawa amefunga hakumuomba idhni mume wake, ikatokea ghafla mume wake akamuhitaji mchana, sawa. Na tunajua kuwa kimaumbile Allah alimuumba mwanamume subra yake kwenye jambo hilo ni dhaifu mno. Inaweza ikatokea labda mume akakasirika, mume akafanya hivi au akazungumza, maana kuna wengine ambao unakutana haya anashindwa kujizuia, anaanza lawama, kwa nini umefunga bila kunambia? Kwa nini haukunifahamisha kama utafunga? Sijui nini, niona sasa hivi mimi nakuhitaji, sasa itakuwaje? Mwanamume anakuwa dhaifu kweli. Mkutana mwanamume anabadilika. Unajua kuna wanawake ambao huwa hawaelewi, unasikia eti wanamume bwana hawa, yani hatuelewi vipi mtu kukosa jambo lile kwa wakati, subra inamshinda sijui. Ndiyo wameumbwa hivyo, maumbile yao yapo hivyo wanamume. Kwa hiyo unapofunga swaumu ya sunna bila kumfahamisha, kiukweli lile jambo lake pia ni la wajibu, na pia vile vile na ukitazama maumbile yake yalivyoumbwa, ni subra yake ni dhaifu ya kukosa jambo hilo, lazima patakuwa mambo hayatokwenda sawa. Na ndio maana Uislamu unahitaji mambo yaende sawa baina azaujaini, baina ya mke na mume. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema mwanamke aombe idhni kwa mume wake ikiwa kwamba atataka kufunga saumu ya sunna. Tayib. Na hilo limetokea hata kwa sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ni Safwan ibn al-Mu'attal. Palitokea baadhi ya ugomvi, hadithi yake ni ndefu, siwezi nikaizungumzia kwa sababu kuna vingine ambavyo vinaingia katika hiyo hadithi havipo kwenye mada yetu. Hadithi ya Safwan ibn al-Mu'attal ambapo aligombana na mke wake mpaka ikafikia akampiga mke wake, akawa anampiga mke wake kwa sababu ya hilo jambo, mpaka anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, anamwambia ya kuwa wa ana rajulun shabun. Anamwambia Mtume ya kuwa mke wangu mimi anafunga bila hata kunifahamisha, na hali ya kuwa mimi ni mwanamume ambaye bado ningaliki nimechemka, ni mwanamume ambaye ni ndo ujana sasa umekolea. Akamwambia fala asbiru, mimi sina subra ya kuvumilia. Huyu ni sahaba wa Mtume Safwan ibn al-Mu'attal, anamwambia Mtume ya kuwa mimi bado ningaliki nachemka kabisa, kijana. Watoto wa mjini siku hizi wanasemaga eti kijana mbichi au kijana bado damu zinachemka nini na kadhalika. Akamwambia fala asbiru, sina subra ya kulivumilia hilo jambo, mke wangu anafunga, inafikia wakati mimi namuhitaji, anafika ndio anafika ananifahamisha kuwa amefunga, kwa hiyo subra nakuwa sina. Ndio ikawa ugomvi baina ya Safwan ibn al-Mu'attal pamoja na nani? Pamoja na mke wake. Ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafika anasema ya kuwa mwanamke asifungi swaumu ya sunna isipokuwa kwa idhni ya mume wake. Ndugu zangu Waislamu, sheria ya Uislamu sote tunajua ya kuwa imekuja sambamba na maumbile, namna Allah alivyotuumba. Haya yanakwenda sambamba sawa. Yawezekana wewe mwanamke usilielewi, lakini sasa jua kuwa mwanamume ameumbwa hivyo maumbile. Tunaelewana vizuri, na wala hakuna hasara yoyote ile, hakuna shida yoyote mwanamke kumuomba idhni mume wako. Yule ni kiongozi wako, sawa, ni msimamizi wako, mfahamishe, ajue, muombe idhni, hali ya kuwa akae ajijenge mwenyewe kiakili kuwa leo mke wangu amefunga, kwa hiyo mpaka jua litakapozama ndo mambo mengine yataendelea. Nadhani hayo yanafahamika ndugu zangu Waislamu, na tuitazame kauli ya Sheikh Fauzan, Allah muhifadhi, ambapo anasema ya kuwa la yajuzu lilmar'ati an tasuma tatawuan wa zawjuha shahidun illa biidhnihi, mwanamke haruhusiwi kufunga saumu ya sunna na hali ya kuwa mume wake yupo isipokuwa kwa idhni ya mume wake. Yani bimaana kama mume, hii ya kusema mume wake yupo, bimaana kama mume wake hayupo safarini, sawa. Kwa yule ambaye mume wake amesafiri, hapo haina tena haja ya nini ya kufanya istidhani, ya kuomba idhni, sawa. Kama una saumu ya sunna ya kufunga mwanamke funga kama mume wako amesafiri. Lakini kama unajua mume wangu hajasafiri, yupo muda wowote yule anaweza kaingia hapa na akanihitaji mimi mke wake, wewe mwanamke hapo unawajibika kufanyeje? Kuomba idhni kwa nani? Kwa mume wako. Na pia katika hali nyingine ambayo tulikuwa tumeshaizungumzia, kwa mfano labda mume ni mgonjwa, hapo pia haulazimiki mwanamke kuomba idhni kwa sababu mume ni mgonjwa, sawa, na ugonjwa wake ni ugonjwa ambao wenyewe iko na maradhi labda amempa udhaifu na hawezi akahitaji jambo hilo, sawa. Kwa hiyo Sheikh Fauzan hafidhahullahu ta'ala anasema ya kuwa haijuzu mwanamke kufunga saumu ya sunna isipokuwa kwa idhni ya mume wake, na haya ameyazungumza sambamba kabisa na hadithi ya Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Akasema lianna lahu alaiha haqqa al-ishrati wal-istimta', kwa sababu mume yuko na haki kwa mke wake, haki ya kupata jimaa, tendo la ndoa, na pia vile vile na kuweza kustarehe na mke wake kwa wakati wowote ule. Kwa hiyo isije ikatokea mume akamuhitaji, na hii kwa sababu mara nyingi mwanamume ndio anakuwa anamuhitaji nani? Anakuwa anamuhitaji mwanamke, na subra ya mwanamume inakuwaga ni ndogo zaidi ya mwanamke. Mwanamke anataka akamuhitaji mume wake kwa muda huu, mume akamwambia bwana, niko nafanya kadha, subiria kama baada ya masaa mawili matatu. Na mwanamke hilo akalichukulia kawaida na akamuelewa mume wake, kama itakuwa hoja ya mume wake inaeleweka au iko na dharura, iko na mambo ambayo yanaeleweka. Lakini kwa upande wa mwanamume ni vigumu, sawa na maumbile ambayo ameumbwa nayo, ameumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Sheikh Fauzani akaendelea akisema, fa idha samat fa innaha tamna'uhu min huquqihi, mwanamke kwa hiyo akifunga mwanamke swaumu hiyo ni kana kwamba anakuwa amemziwia mwanamume kupata haki zake, sawa. Fala yajuzu laha dhalika, kwa hiyo haijuzu mwanamke kuweza kufanya jambo kama hilo, sawa. Wala yasihu saumuha tanaffulan illa biidhnihi, na wala haisihi mwanamke kufunga saumu yake ya sunna isipokuwa kwa idhni ya mume wake. Hiyo ni sababu ya tatu. Sababu ya nne, ndugu zangu Waislamu, ya kuwa alqiyamu bihuquqi zawji wa riayati almanzil wa tarbiyati alawlad wajibatun ala zawja, ya kuwa kutekeleza haki za mume na Kuweza kulinda nyumba, yani maana kuendesha mambo ya nyumbani na kadhalika, kuhifadhi mambo ya nyumbani na malezi ya watoto. Hivyo ni vitu ambavyo ni wajibu kwa mwanamke kuvitekeleza, ni wajibu kwa mke kutekeleza. Pindi ambapo mume anakuwa hayupo, ni wajibu wako wewe kama mwanamke. Wewe ndio unakuwa mchungaji wa nyumba, mchungaji wa vitu vya nyumbani, wewe ndio unakuwa msimamizi namba moja kwenye nyumba, na watoto inabidi ni wajibu watazame kwa uzuri zaidi, kwa sababu usipowatazama vyema utaulizwa mbele ya Allah, kwa sababu wewe ndio ulikuwepo kiongozi hapo pindi ambapo mume hayupo. Sawa. Kwa hiyo hayo yote ni ya wajibu kwa mwanamke. Kwa hiyo ina Ahlul ilm wanazungumza ya kuwa saumu ya mwanamke kufunga saumu ya sunna, kitendo cha mwanamke kufunga saumu ya sunna inaweza ikapelekea mume kuona baadhi ya mapungufu nyumbani. Unajua wanamume walivyoumbwa, hili ni jambo ambalo wanamume nikilizungumza wanamume watalielewa, na wanawake ambao wanajua tayari wameshajua maumbile ya wanamume. Sawa. Mwanamume kuna wakati anaona kitu ambacho kinasababisha baadhi ya mambo nyumbani hayaendi vizuri. Kuna mwanamume akifika nyumbani hataki aone uchafu uchafu, hataki aone vitu vimesambaa, hataki aone vitu havipo sawa. Anahisi akiona vile anakuwa anakereka, anabadilika nini na kadhalika. Kuna wanamume wapo hivyo. Sasa kuna wakati inafikia, na hili huwa linapenda kutokea kwa wanawake sana na wanamume pia, lakini wanawake ndio sana. Anapokuwa yupo kwenye swaumu anakuwa mzito wa kufanya baadhi ya mambo ya muhimu na ya lazima nyumbani kwake. Wakati mwingine anashinda analala, watoto hawatazami vizuri kwa sababu ya nini? Ya hiyo swaumu ya nini? Ya sunna. Kwa hiyo ukija kutazama haya mambo ambayo ni ya lazima kwake mwanamke kuyatekeleza nyumbani yanakuja kuvunjwa na jambo ambalo analifanya ambalo si la lazima, swaumu ya sunna. Sawa? Swaumu ile ni ya sunna na yale ambayo ulikuwa unapaswa kuyatekeleza ni ya lazima. Kwa hiyo usije ukavunja jambo la lazima wewe kama mwanamke kwa sababu ya lile ambalo si lazima kwako. Kwa hiyo mwanamume anaweza akaona hali ya mambo fulani fulani akamkataza, akamwambia mke wangu, mimi sitaki tena, mimi sitaki leo ufunge swaumu. Au anamwambia wakati mwanamke anaomba idhini anataka afunge swaumu ya sunna, mume anamwambia hapana, leo sitaki ufunge kwa sababu kuna amri kadha wa kadha au kuna jambo fulani na fulani nataka utekeleze siku ya leo, na ninajua ukifunga utakuwa mzito na wala hautoyatekeleza hayo mambo. Na ndio maana ikawekwa hiyo sheria na Mtume akasema mwanamke asifungi saumu ya sunna isipokuwa kwa idhini ya nani? Kwa idhini ya mume wake. Tayyib. Wa ala kulli hal, na kwa kila hali ndugu zangu Waislamu, baada ya haya ambayo tumeyazungumza katika sababu za kimaumbile, sababu za kidini na kadhalika, itambulike ya kuwa kwa kila hali wewe kama Muislamu sasa, hapa sasa tunazungumza wewe kama Muislamu ambaye unajua mimi nimemwamini Allah, nimemwamini na mtume wake, tambua ya kuwa fa awamiru shar'i wa nawahihi kulluha hikma, ya kuwa amri ambazo zilizokuja kwenye sheria na makatazo yaliyokuja kwenye sheria vyote ni hikma, na ndani yake kuna hikma. Yawezekana hikma iliyopo katika hilo ukawa unaijua wewe binadamu, Allah akakufungulia, na inawezekana hikma hiyo si unaijua, maadamu ni amri ya sheria na ni katazo la kisheria, sawa. Ima ni amri ya kisheria au ni katazo la kisheria, ni wajibu wako wewe kufanya nini? Kufuata. Wayajibu ala almuslimi an yaqula sami'na wa ata'na, na ni wajibu kwa Muislamu kusema kuwa nimesikia na nimetii, tumesikia na tumefanyeje na tumetii, maana kujisalimisha mbele ya sheria. Asli ni mwanamke na mwanamume wote wanashirikiana kwenye mambo ya hukumu, hukumu za kisheria, wanawake na wanaume wote wanashirikiana, isipokuwa zile hukumu ambazo Allah alizozitofautisha kwa upande wa mwanamke na mwanamume kutokana na hikma ambayo yeye Allah anaijua, au hikma ya kimaumbile, sawa, ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyaweka. Anajua huu nimemuumba hivi namwekea kadha, huu nimemuumba hivi namwekea, na Allah anatujua zaidi ya jinsi tunavyojijua sisi. Au Allah subhanahu wa ta'ala akatofautisha baina ya hukumu upande wa mwanamke na upande wa mwanamume kwa sababu ya ibtila, mtihani. Allah anakupa mtihani. Kuna baadhi ya mambo ambayo ukiyasikia kwa wanawake au kwa wanamume unakutana kila upande mmoja wanalia, wanasema ah, kwa nini hawa, kwa nini kadha, au kwenye hili unasema mbona hawa kana kwamba walipendelea upande fulani na kadhalika. Kuna mengine ambayo yamekuja ni ibtila, Allah ametoa mtihani ili amuone yule ambaye atakayejisalimisha mbele ya sheria, yule ambaye atakuwa ni mwaminifu wa kweli.
Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo na hili pia ni katika mambo ambayo watu wengi huwa wanashindwa kuyaelewa. Pako vitu vingi sana ambavyo sisi nafsi zetu zinapenda, tulikuja tukaharamishiwa, usifanye hiki. Nafsi ya binadamu inapenda, na Allah anajua kuwa alikuumba unapenda hicho kitu, lakini Allah anakukataza usifanye hiki au usitumie kitu fulani. Sawa? Sasa wewe unadhani ni aje? Maisha ya dunia hapa tumekuja ni ibtila, ni mtihani. Sasa wewe unapewa mtihani, unakatazwa jambo fulani, alafu tuone kama utaacha kweli, utatii amri au utafuata matamanio ya nafsi yako. Ibtila, huo ni mtihani ndugu zangu Waislamu. Kwa hiyo tutambue pia maisha ya duniani hapa kuna mitihani mingine ambayo tunakutana nayo, ni lazima tujisalimishe ili twende sasa tukastarehe sasa starehe ya kudumu huko peponi insha Allah taala. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala sote tuwe miongoni mwa watu wa peponi, atuingize katika pepo yake kwa huruma wake Rabbul Izzati wal Jalal. Ndugu zangu Waislamu, darasa hili ningependelea tukomee hapa na tutosheke na haya machache ambayo tuliyazungumza. Insha Allah taala tutakutana kwenye darsa lifuatalo kwa taufiki yake Rabbul Izzati wal Jalal. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tuzidishie elimu na aturuzuku ufahamu na atujalie tuwe miongoni mwa waja wake wacha Mungu wanaonyenyekea na kuelekea kwake. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.